Juma. Aidha, amesema kwamba CORD inafaa kuachana na IEBC endeleze shughuli zake na kwamba mbinu wanayoitumia kujitafutia umaarufu wa kisiasa haitafaulu kwao.
Kuna viongozi wengine, viongozi hawa ambao wanaonekana kuheshimika ndani ya Kenya, wanajulikana ulimwengu mzima, lakini kazi yao ni kutafuna maneno yale wanajua na yale hawajui. Kila siku lazima wao ni kuvuruga. Walikuwa na firimbi ndani ya bunge, badala ya kwenda kwao nyumbani wafanyie harambee watoto, mahali wanawakilisha ni maskini wako huko, badala ya kuchanga pesa ili waelimishe watoto ama wafanye kazi ya kufaidi wana Kenya, kazi yao ni harambee ya kununua firimbi. Tena badala ya kufikiria vile watoto yao wanaweza kuamuka, wale supporters wao wakafanya kibarua wapate pesa, kazi yao ni kuamsha vijana kwa barabara kila siku. Watu wanaenda kubomoa, wanaenda kutoa ABC.
Na mbali na siasa, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi amesema kwamba wanawake wanatakiwa kutambuliwa katika kutoa mchango wao katika kuweza kuwezesha katika kuendeleza makanisa. Na akizungumza katika kanisa katika hatua hiyo alisema kwamba, samahani, tutairudia tena taarifa hiyo. Rais mstaafu alisema kwamba hatua hiyo inaimarisha imani miongoni mwa jamii wa Kristo nchini. Moi alikuwa akizungumza katika siku ya tatu ya kongamano la maombi ya kanisa la IECC linalofanyika uwanjani Kasarani, Nairobi. Aliwataka Wakristo kuhubiri amani kila wakati. Maombi yaliongozwa na mkuu wa kanisa hilo Askofu Silas Yego.
Akubariki, Your Excellency. Napenda pia
Kama huko Uasin Gishu pia.
Na washukuru maaskofu wote wa AIC ambaye wamechangia sana kazi hii ili iweze kufaulu. Your Excellency, siku hii ni siku ya kumbukumbu katika kalenda ya AIC kwa sababu ndoto yako imetimika. So nataka kushukuru ya kwamba wewe mwenyewe umekuja kuifungua siku hii ya leo.
Nina furaha leo kufungua mahali ambako nyinyi mtakuwa mkifanya kazi na kwenda kurudi nyumbani, mahali ambapo hamjakuwa na mawazo yoyote hapo mbeleni. Lakini mwenye kuwaza na kuwa na mambo haya na kusukuma na mama, kama wanaume wangesema, wangeungana na kama vile mama walikuwa na moto, mambo ye, nyumba ingekwisha na mungekwisha, mungejenga nyumba mbili kama hizi.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema kuwa vita dhidi ya ugaidi vinatakiwa kuzidishwa na watu wote. Akizungumza, Joho ameitaka jamii ya kimataifa kusaidia Kenya katika vita hivyo. Alikuwa akizungumza katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu itikadi kali baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti katika kamati maalum ya kimataifa iliyobuniwa ili kulikabili tatizo la misimamo mikali ya kidini.
And I can stand here without fear or favor and tell you that there is no way you can convince me or even to imagine you can tell me that Al-Shabaab or Al-Qaeda is a Muslim organization. It is not. Because when they come to take away a life, they don't ask you for your religion, your citizenship, your race. It is time that we use all avenues. Mainstream media, most importantly because it captures the mind of the young people, social media. We should be very active. We should be able or allowed to create platforms for the so-called returnees, the rehabilitated youths, guys who have been de-radicalized, to be able to tell their stories.
Na tukisonga mbele, viongozi wa kidini mjini Nakuru wameusihi muungano wa CORD kutoshiriki maandamano dhidi ya tume ya IEBC kama ilivyotangazwa na kinara wa CORD Raila Odinga.
Wakiongozwa na Kasisi Jackson Mwangi wa kanisa la Victorious Community, waliwaomba wafuasi wa mji wa Nakuru kutojihusisha na maandamano hayo, kwani huenda yakaleta utata na vurugu katika uchumi wa mji huo. Viongozi hao wa madhehebu tofauti tofauti waliwahimiza vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kufuata sheria zilizopo katika mchakato huo wa kutaka kuwabandua maafisa ama makamishna wa IEBC.
Kinya gutonya ũgwati-inĩ ta ũcio. Ithuĩ. Not all churches are affiliated to the umbrella bodies, stating that they support the push for removal of commissioners through the protest, picketing, or demonstrations. In fact, rarely do these umbrella bodies consult or seek the views of other registered churches. Again, under Article 251 of the Constitution, there is absolutely no provision for the removal of the constitutional office holders by way of dialogue of some boardroom discussions. The law is very clear. We feel that we are living in a time whereby the leaders themselves are not showing us as examples how we can follow and obey the law of Kenya. We as a church, we want to speak to the President of Kenya.
Mvutano unazidi kuchacha kati ya serikali ya Jubilee na upinzani CORD kuhusu mauaji ya mwanabiashara Jacob Juma. Baadhi ya wabunge wa Jubilee wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya usalama bungeni Asman Kamama wamewakashifu vikali wenzao wa upinzani kwa madai ya kumhusisha naibu rais William Ruto na kifo cha Juma. Aidha, wamedai kwamba CORD inatumia kifo cha marehemu kujipatia umaarufu wa kisiasa. Jeff Kirui anaarifu kwa kina.
Mauaji ya mfanyabiashara Jacob Juma yakisalia kuwa kitendawili kinachosubiri kuteguliwa, mvutano kuhusu aliyehusika katika mauaji hayo yanazidi kuwa gumzo kati ya wanasiasa, hasa kufuatia madai ya CORD ya kumhusisha naibu rais na mauaji. Mwenyekiti wa kamati ya masuala ya usalama katika bunge la taifa Asman Kamama, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amejitosa kwenye mdahalo huo.
Mambo ya kulaumu deputy president ama kulaumu serikali ya Jubilee ama kulaumu mtu yeyote, tafadhalini, that will not assist these investigations. If you want us to get the culprits, the people who murdered, let us follow due process of law.
Komiti ya kuchunguza nani aliua huko. Tukaenda mpaka UK kule Uingereza. Mbele walikuwa wanasema DP World ni Moi. Mwisho ilikuja kurudiwa kwamba ni wenyewe wale watu wa pale. Wacha tuchunguze kitu mpaka ijulikane. Hiyo ilikuwa.
Katika hafla ya mazishi ya mwenda zake iliyofanyika Jumamosi eneo la Mung'ore, viongozi wa CORD wamesema uchunguzi wa mauaji ya Juma unafaa kuendelezwa na maafisa wa upelelezi wa kimataifa. Naibu Rais William Ruto amejitenga na suala la mauaji hayo.
Peleke mambo yako kwa mazishi, peleka mambo yako, peleka maelezo, peleka habari hiyo kwa wale wanaochunguza mambo ya uhalifu katika taifa letu.
You prepare and file a motion in Parliament to create a select committee of Parliament, because that is one of the ways to exert pressure on this government.
Na hiyo ni kusema if you have any information, take to the police, take to CID ama hata Independent Police Oversight Authority.
Uchunguzi kwa mwili wa marehemu ulibaini kuwa aliuawa kwa kupigwa risasi 7, 5 shingoni na 2 kifuani. Na japo polisi wamesema upelelezi unaendelea, mkewe marehemu amedai maafisa wa polisi bado hawajawasiliana naye kuhusu hatua waliopiga kwenye uchunguzi huo.
Na mtazamaji, Mbiu ya KTN nachukua pumziko kidogo, angaa nami nimeze mate, lakini usiondoke, kwani tukirudi tuna habari zaidi.